Kwa jina naitwa Mark Mungure, julikana kama M3 kwa jina la kazi. Changamoto ni unakutana na hao underground wanakuwaga na changamoto mbalimbali, kipato na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kufikia target kama producer inakupa maumivu makubwa sana, ni utatumia muda mrefu sana kuweza kufanya mafanikio.
Studio tumeona ilipo mazingira iko mafichoni sana.
Ndio.
Labda hii inamwaminisha vipi kama pengine mtu anaweza akapata kilicho bora?
Huwa naongea kila siku hata kwa wasanii wangu ni kwamba kazi nzuri siku zote, yani anasema kizuri cha jiuza, eh. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi nakifanya kazi nzuri ambayo nina uhakika nayo, hilo ndo la muhimu zaidi, kwa sababu mimi ndo natambua ubora wangu na wasanii wangu ambao nikiwafanyia kazi wanaelewa kwamba nini nafanya. Kwa uwezo wa kazi ni upo.
Tumeona mazingira ya vifaa na equipment ambazo mmeziseti hapa kwa haraka haraka sio kitoto, ni jambo kubwa.
Yeah.
Na vipi sasa mrejesho sasa kwa wasanii ambao wanakuja kufanya hizi recording, ni income ikoje? Mwitikio ukoje kwa vijana?
Mwitikio tunaenda nao kibishi sana, kwa sababu wakati mwingine kama ulivyosema mwanzo, trust inakuwa ni ndogo sana. Kwa nini trust ni ndogo? Kwamba akiona mtu umekaa sehemu kama hizi alafu hauna title kubwa, anaanza kuona kwamba inawezekana. Wengi wanakimbilia Dar es Salaam, wanahisi kwamba Dar es Salaam kuna kazi nzuri. Wanaacha watu wazuri wamekaa huko, wanaweza kufanya kazi, lakini wanaanza kuamini eneo kuliko kazi ya mtu.
Wewe unahisi kwa nini wanakimbia Dar es Salaam?
Nadhani wenyewe wanahisi kwamba hakuna kazi nzuri kwa mikoani, wanahisi hivyo.
Sasa ni nguvu gani ambayo mtaitumia kuwaaminisha sasa kwa hao ambao wanaenda kurekodia Dar es Salaam?
Kikubwa tunachotaka ni kama nyie mweze kutuwezesha waandishi wa habari kwamba mje mtusapoti, mutangaze nia yetu na uwezo wetu wa kazi, na ili mwisho wa siku watu waje kuelewa nini tunafanya. In short, kwa sasa natamani mastaa wote waliopo niweze kuwafanyia kazi, japokuwa ukiniambia the best, in short namuelewa sana Harmonize. Kwanza style anayofanya, na pili anajua kuandika. Napenda the way anavyoandika mashairi yake na muziki wake kwa ujumla. Fanya biashara ndogo ndogo, nimeuza kama machinga hivi. Nimejishughulisha na mambo ya electronics, ufundi wa simu na kompyuta, japokuwa hivyo vitu mpaka sasa nafanya. Ugumu ni kwamba nimefanya kazi kwa tabu sana, na hata kupata kimoja wapo imekuwa ni jasho zito limenitoka, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo za kuuza vitu vidogo vidogo. Niuze bablishi, biskuti, unaelewa, natembeza na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tumefika sehemu. Kwanza nasema moyo wangu ni kama ni kitu Mungu alinipa. Kwa nini nasema ni kama karama ambayo Mungu alinipa? Kwa sababu nilijikuta kwanza nilipoingia, mimi nilikuwa nasali, ni mtu wa kusali. Kwa hiyo baada ya kuingia kanisani nikajikuta naanza kuimba kwaya. Kuimba kwaya nikajikuta napenda sana muziki. Kule kupenda muziki mwisho wa siku nikaanza kutoa, naanza nataka kurekodi beats, yani vinanda na chezea, basi nikijua kwamba ni kitu ambacho kinaingia ndani ya damu. Mwisho wa siku nikaanza kuona kwamba mimi mwenyewe akili yangu yote, kila kitu kinawaza muziki, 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 yani nikawa nimetekwa na hiyo kitu. Nikagundua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. S2kizzy.
S2kizzy. Na kwa zamani?
Majani.
Kwa nini Majani?
Majani kwa sababu hadi kazi zake nilikuwa nazipenda sana. Sana, nilikuwa ni msikilizaji mzuri sana.
S2kizzy ni kitu gani ambacho unavutiwa kutoka kwake?
Ladha yake, ana taste nzuri. Yaani muziki wake uko na taste sana. Yaani ni muziki mzuri. Unajua hivi producer tunaweza kuwa tuko 20 na kila mmoja ana ladha yake. Yaani muziki huo mmoja tukapiga wote wa Afro pop, lakini mwisho wa siku kila mmoja ana ladha yake. Sasa hicho ndo kitu ninachokisema kwamba kila producer ana ladha yake. Sasa mimi ladha ya bwana mkubwa S2kizzy naielewa sana. Ana muziki mmoja mtamu sana. Shida unaweza ukatengeneza kazi nzuri, lakini mwisho wa siku msanii akaridhika na kazi akakaa nayo nyumbani. Unajua kuna ule uzembe wa wasanii huko hivyo. Anaridhika na kazi afu anakaa nayo nyumbani. Anajisikia raha kusikiliza akiwa nyumbani na marafiki zake, Lakini anashindwa kuingia kufanya kazi kama biashara. Japokuwa alipokuja alikuwa yuko tayari kulipia kazi aliyofanya. Kwa watu kwenda kupeleka kufanya presentation kwenye redio, wasanii tulionao ndo hiyo changamoto kubwa tunakutana nayo kwa wasanii. Unakuta unamfanyia kazi vizuri, anafika anakulipa, mnamalizana vizuri, lakini anafika anaenda akichukua kazi yake anaenda kusikiza yeye na ndugu zake nyumbani na marafiki mtaani. Anashindwa kutoka pale kwenda kupiga hatua nyingine. Hilo ni tatizo lingine la underground ambao tunafanyia kazi. Labda niseme namba moja inaweza kuwa ni msanii mwenyewe, lakini namba mbili kuna wale wanaojitokeza wanapeleka production, wanaenda kupeleka kwenye radio au nani kusambaza kwenye vituo maalum vya kufanya nani promotion. La kinachotokea ni kwamba redio tulizo nazo zinaishia mkoani. Unakuta redio ambayo inatoka mkoani, ambayo inatoka zaidi ya mkoa miwili mitatu, na msanii anaiogopa kwenda kuifanyia kazi. Anapeleka kazi, anakuta gharama anaona kama ni juu, badala ya kujitoa basi kwenda kuitoa ile hela kwa ajili ya kufanya promotion, anaona we nipeleke hela ya nini? Ngoja nitafute redio fulani nikapeleka kwa bei nafuu. Ile redio fulani inapiga ndani ya mkoa, hamna anayesikia mbele.
Kwa hiyo unahisi redio ndo sababu ya kufanya nyie nyimbo zenu zisifikie watu wengi nchini?
One of the media. Hapa tuna media kubwa ambayo kwa huku mikoani media ambayo tunaitegemea sana ni radio. Hatuna TV, hatuna nani, magazeti yenyewe hatuna. Kwa vyanzo vya habari tulivyonavyo sana sisi huku mikoani ni radio, ambayo tunaanza namba moja ni nini? Tunaanza chombo cha habari namba moja tuna radio station. Kwa ndo kitu ambacho tunakitegemea sana tukiwa huku mikoani. Kubwa ni kwamba kwanza nikianzia changamoto ya mkoani ni kwamba kuna shida moja ambayo iko hivi kwamba mtu akiwa na smartphone yake, sawa, anataka amalize kazi yeye mwenyewe, afanye promotion yeye mwenyewe. Huku mikoani ndivyo tulivyo. Watu wenye waandishi wa habari kama nyie huku unakuta ni nadra. Sawa? Kumpata mtu kama wewe ambaye wewe kazi yako ni moja kwa moja ni hiyo, kufanya presentation, kuwa promote watu na nini nini nini, ni wachache sana. Na sidhani hata kama nimekutana nao kwa experience yangu kwa mkoa ambao naishi Iringa hapa. Kwa hiyo hilo ni changamoto kwa sababu mtu anataka ajipromote mwenyewe, kumbe ukiangalia kwenye peji yake ana watu kama 100 ndo ana watu wametosha, yani imeshajaa peji. Sawa? Anashindwa kwa kupeleka, na ukimwambia nataka mpelekee mtu fulani, mimi mwenyewe ninayo. Anaridhika. Kwa hiyo kuna shida ya kuridhika kwenye mikoa yetu huku chini.